Siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 2020 ni siku ambayo wengi tunafahamu the King of Bongo Flava ama the King ambaye ameendelea kutawala mziki kwa hivi sasa, Diamond Platnumz atakuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Lakini vile tunafahamu Diamond Platnumz kwa mwaka jana siku kama hiyo vile alibahatika kupata mtoto pamoja na mrembo kupitia Nairobi, Kenya, anayefahamika kama Tanasha Donna. So ni Ijumaa ambako Diamond Platnumz atapati pamoja na mtoto wake huyu ambaye anafahamika kama NJ. So katika siku hiyo maalum bwana, leo mambo yamekuwa yakienda viral zaidi kati ya Tanasha Donna pamoja na socialite mkubwa zaidi hapa Tanzania anayefahamika kama Mwijaku. Ni jambo la kushtusha zaidi kwa sababu nafahamu ukaribu wa Tanasha pamoja na Mwijaku haukuwahi kuhisiwa, na watu wawili walikuwa ni watu ambao hawako sawa kabisa in terms ya mawasiliano, kwa sababu tunafahamu ilitokeaga kesi ambayo Mwijaku alionekana kama kuclaim mtoto Diamond pamoja na Tanasha Donna ni wa kwake, na baadaye Tanasha aliweka wazi kabisa kwamba alikuwa tayari kumfungulia kesi Mwijaku, lakini baadaye Mwijaku akaika sana kusema kwamba aliongea vile kwa sababu tu yeye vile ana undugu na Diamond, so aliamini yule mtoto ni kama mtoto wake. So watu wawili bwana hawa wameonekana live kupitia Insta Live, japo kwa imekuwa ni jambo la kushtusha, lakini kuna story nyingi ambazo Mwijaku amekuwa akizipiga pamoja na Tanasha Donna. Na moja story ni kwamba watu wawili wameonekana kuwa okay sana kama vile ambavyo tulikuwa hatutegemei, lakini vile Tanasha amekuwa akimtania zaidi Mwijaku sijui swala zima la mtoto NJ na kumuita kama baba wa mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Jambo la kwanza zaidi Mwijaku ambaye ameonekana kulionyesha kupitia video hii ambayo imeonekana kupitia Insta Live. Cha kwanza ni kama ameonekana kuwa ni mtu ambaye ameshtuka zaidi, ni kwa sababu labda huenda hakuwahi kuwa na ukaribu na Tanasha, hakuwahi kumuona. So kuna vitu vingi sana kutoka kwa Tanasha ambavyo yeye alikuwa vifahamu. Na unaambia Tanasha
Performance na
Birthday cake.
ni mwanamke ambaye yuko so cool.
kudance kidogo.
Hii ni kwa jinsi ambavyo hata mwanamitindo Hamisa Mobetto aliliweka sawa.
Yes, performance, birthday for Friday birthday.
Na ukiangalia hivi sasa ni kama Tanasha amekuwa ni mtu ambaye
Birthday for our baby boy.
Exactly. I'll bring something.
anakuwa sawa sana na baadhi ya watu ambao tulihisi hata kuja kuwa nao sawa.
I'll surprise you, you and my
Of course tumeona kwa Hamisa and this time vile imekuja kwa Mwijaku. Mwijaku amempongeza Tanasha Donna juu ya mziki wake, na tunafahamu hivi sasa ana bang na ngoma yake mpya ya Na Wewe, ngoma ambayo ni ngoma fulani kimapenzi ambayo ni kali sana, ambayo imekuwa kitrendi zaidi kupitia Kenya, kama vile hata kwa hapa Tanzania imekuwa ikishikilia trending nafasi nzuri tu kupitia YouTube channel. Lakini vile akampongeza juu ya tamasha ambalo amelifanya. Kama nafahamu Tanasha hakuwahi kuwa na tamasha, lakini kwa juzi tu aliweza kufanya tamasha kubwa tu ambalo lilifanyika Mombasa, na kwa mara ya kwanza ndiko ambako aliweza kufanya performance kwa stage. So Mwijaku alizungumzia ile performance ambayo Tanasha alifanya, ni kama kumpongeza kwa sababu tunafahamu ni kitu ambacho kimekuwa kwake kwa mara ya kwanza zaidi. Alimpongeza kwa performance ambayo ameifanya, lakini of course vile alimpongeza kwa maandalizi kwa sababu alisifia zaidi dancers ambao Tanasha Donna alikuwa nao kwa stage. So hii ni moja ya sehemu ambayo inaonekana ni kweli Tanasha ameanza kufanya vizuri kimziki na watu wamekuwa wakikubali kile kitu ambacho Tanasha amekuwa akifanya, vile vile kukipokea kile kitu ambacho amekuwa akifanya. Na ukizungumzia mtu kama Mwijaku ni socialite mkubwa sana ambaye huenda akikubali kazi yako ama kitu chako, basi ni kitu ambacho kinakuwa ni bora zaidi, kwa sababu mara nyingi anaonekana kupinga sana ama kuwa ni mtu ambaye ni mwazi sana kwa vile vitu ambavyo haviko sahihi zaidi, ukizingatia kwenye swala kama ile ambalo ni mziki. Lakini vile vile swali lingine la pili ambalo na alikumbuka kwenye video ambao walikuwa wakionekana kupitia Insta Live ni kama Mwijaku amemuuliza lini Tanasha atakuja Tanzania, ni kama amemwambia na kumisi lini utakuja Tanzania tukuone, and vitu kama hivyo. Tufahamu tu vile vile kulikuwa na swala ambalo linaendelea kati ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto kwamba huenda watu wawili wanaweza kuwakutanisha watoto wao, wanazungumzia Naseeb Junior pamoja na Dala, na wote wawili ni watoto wa star kimziki Diamond Platnumz. Lakini Tanasha alichoonekana kujibu hapa ni kwamba very soon, yani kwamba amemzungumzia kwamba yeye atakuja Tanzania siku za hivi karibuni. So huenda alisema kuna vitu vyake anakuja kufanya yeye pamoja na timu yake kwa hapa Tanzania. So huenda Tanasha atakuwepo Bongo Tanzania anytime soon, na ile ahadi ambayo yeye pamoja na mzazi mwenzie ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto, ambao wawili tunafahamu ni wanawake ambao walishakuwa na mahusiano na Diamond, vile vile ni wanawake ambao ni wazazi wenzine Diamond Platnumz, so walipanga kukutanisha watoto wao. Lakini vile basi tunafahamu katika kuja kwake Tanasha Bongo Land kunaweza kuhusisha kukutana na Mwijaku, mtu ambaye tulihisi kwamba hawatakuja kupatana, maneno ambayo hakuwa okay, lakini hivi sasa inaonekana kama wameanza hata kuplan vile vile swala zima la kuweza kukutana. So this is the great news kwa sababu tunafahamu mara ya mwisho Tanasha aliondoka Bongo ilikuwa juu ya mahusiano yake na Diamond kuvunjika na yeye kurudi Bongo. Hivi sasa amerudi kikazi zaidi, huenda kukawa na collab mbalimbali amezifanya na wanamuziki wa Kibongo, ama inawezekana ikawa ni shooting ambayo anakuja kutaka kuifanya maeneo ya Bongo, lana inahitaji yeye kuweza kuwepo kwa maeneo hayo.
Kwa hiyo kutarajia na hii live ambayo imeruka kati ya Mwijaku na Tanasha Donna, mambo matatu ambayo tumemaster ni kwamba siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 2020 ambayo itakuwa ni birthday ya mtoto wake Anju, basi vile kutakuwa na zawadi kutoka kwa huyu socialite Mwijaku ambayo ataipeleka kwa mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Swali ni je, Diamond Platnumz yuko okay na hili swala? Lakini vile je, yeye ataandaa zawadi gani maalum kabisa kwa ajili ya mtoto wake? Kwa sababu tunafahamu yeye na watoto wake wale wawili kupitia South Africa, Tiffah pamoja na Nillan, tumeona amekuwa na ukaribu, amekuwa akituma pesa, amekuwa akituma zawadi na ni jambo ambalo limekuwa ni nzuri zaidi. So huenda ata balance vile vile kwa upande mwingine huu ambako kwake yeye pamoja na Tanasha Donna ilionekana kama Tanasha na claim zaidi kwamba Diamond hayuko sawa kwenye suala zima ya matunzo ya mtoto wa huyo ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Lakini vile hii ni looking forward kwenye muziki wa Tanasha Donna kwamba ameshapewa go ahead na watu mbalimbali na kupongezwa juu ya suala zima la muziki wake, ikiwemo performance ambayo ameifanya kwa mara ya kwanza hii Kenya Mombasa, na kuonekana kwamba tayari ameanza kufit kwenye game la kimziki. So hivi vile ni kama imempa nafasi kubwa sana Tanasha Donna kuamini kwamba kuna mashabiki wanaofuatilia kazi zake, lakini vile vile vitu vyake vimekuwa vikiendelea kufanya okay. Lakini vile la mwisho ni kwamba Tanasha soon atakuwa hapa Bongo Tanzania. So yeah, inaweza ikamfanya yeye kurudiana na Diamond Platnumz, ukaribu labda kurudi kuongea vitu, kusettle kila kitu down, alafu kila kitu kiwe shwari zaidi, ama huenda atakuja kufanya tu kazi zake za kimziki na kuamua kuondoka. What's your comment? Unaweza kudondosha bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga kile kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.